Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahil qadimil awwal al-akhir al-baqi bila tahawul. Thumma as-salatu was-salamu sarmada ala an-nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqq ghayra mubtada. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, maudhui fupi ambayo nitaizungumza na kisha baadaye nimkaribishe mgeni wetu kutoka Kenya. Anwani yake, tujitathmini thamani zetu. Tujitathmini thamani zetu ndio maudhui fupi ambayo nimechagua kuizungumza katika hadhara hii, hadhara kubwa. Sisi wanadamu tuna thamani aina mbili. Tuna thamani ya kwanza ambayo hatukuitafuta, tumepewa tuna Mwenyezi Mungu. Walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Utukufu huo hatukuutafuta sisi, hatukuufanyia kazi, ni zawadi ya Mungu kwetu. Sisi wanadamu baada ya kutamkwa kwamba tumetukuzwa, lakini pia asili yetu inaonyesha sisi tuna thamani sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutuleta, aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nifanye katika ardhi mtu kiongozi. Malaika walimwambia, unataka ufanye humo ambaye atafanya uharibifu humo na atamwaga damu? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Pamoja na malaika kutoa hoja hiyo ya msingi, ambapo sisi leo tunaithibitisha hiyo hoja kwamba ni ya kweli. Watu sasa hivi wanauana, watu wanamwaga damu, watu wanafanya ufisadi katika ardhi. Lakini kwa sharafu yetu na utukufu wetu na thamani zetu, Mwenyezi Mungu ametuleta. Hiyo peke yake inatosha kwamba ni utukufu mwingine, kwamba tulikataliwa kwa sababu za msingi na bado Mwenyezi Mungu akatuleta. Baada ya kutuleta akatupa utukufu mwingine. Wale waliotukataa wakaamriwa watusujudie sisi. Wa idh qulna lil malaika usjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar. Kumbuka tuliposema kuambia malaika msujudieni Adamu, wakasujudu wote isipokuwa Iblis, yeye alikataa na akatakabbar. Sisi tumesujudiwa kwa sababu wakati ule Mwenyezi Mungu anawaamuru malaika wamsujudie Adam baba yetu, sio tupo mgongoni kwa Adamu alayhi salam. Na ndipo wanapotufundisha mashehe, ndio maana walipoambiwa ihbitu, shukeni, maana yake ilikuwa ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa na sisi umati ambao tuko mgongoni kwa baba yetu Adam. Kwa huo nao ni utukufu mwingine kwamba sisi tumesujudiwa sisi na malaika. Na hiyo ndio asili ya mwanadamu, hata awe dhalili namna gani hakubali kudhalilishwa, kwa sababu tulisujudiwa pamoja sote kwa mpigo. Lakini utukufu ukaongezeka zaidi pale ambapo yule aliyekataa alilaaniwa kwa sababu tu kakataa kutusujudia sisi. Na ingawa yeye si malaika, hilo ni darasa jingine refu zaidi, tuliache hilo. Lakini sisi wanadamu Tuna utukufu wa aina mbili. Tuna utukufu ambao ni ghairu muktasab, hatukuuchuma, alafu tuna utukufu ambao yatakiwa tuuchume. Sasa utukufu ambao yatakiwa tuuchume, ambao hiyo ndiyo thamani yetu sasa, ni thamani inayozaliwa kutokana na matendo. Mwanadamu anapofanya matendo mazuri, thamani yake inapanda. Kwa niliposema tujitathmini thamani zetu, ni kwamba kila mmoja akiamka asubuhi afanye tathmini. Je, kwa sasa thamani yake ikoje? Iko juu au imeshuka? Ikifika usiku afanye tathmini nyingine. Mimi nimeshinda mchana kutwa. Je, thamani yangu kwa mchana huu na sasa nataka kulala, iko juu, iko chini? Afanye hivyo. Kama hatofanya hivyo, anaweza akafa akiwa hana thamani. Lakini kama atafanya dawa hiyo, akiamka asubuhi anajitathmini. Je, matendo niliyoyafanya mimi usiku wa kucha mpaka asubuhi, matendo hayo yamenipa thamani au yamenishusha? Akishinda mpaka usiku, atafaka tena mara ya pili. Je, matendo niliyoyafanya mimi mchana kutwa mpaka usiku huu yananipa thamani, yananishusha? Kwa sababu ukiwa una thamani vizuri, utafikia kwenye hadithi al-Qudsi alosema mwenyewe kwamba haachi kuwa mja anatekeleza zile faradhi kisha akajikurubisha kwangu kwa sunna mbalimbali, isipokuwa mimi baadaye nampenda. Nikishampenda ninakuwa mimi ndio sikio lake ambalo anasikilia na ndio mkono wake ambao anakamatia. Kumbe mwanadamu anaweza kupanda thamani mpaka akifikia pahala akishika ana zile nguvu za Mungu. Kumbe mwanadamu anaweza akapanda thamani mpaka anafikia pahala akisema anasema kwa nguvu za Mungu. Na walimu walitufundisha kwamba mtu mmoja alikuwa kule Madina na hutubu, ima Saidina Umar au nani, kwa sababu anaona kwa nguvu za Mungu, kwa kuwa alikuwa mcha Mungu, kamuona mtu aliye masafa ya mbali, ya Saria aljabal, we Saria ingia kwenye jabali. Kwa nini aliona? Aliona kwa sababu ule ucha Mungu wake umempandisha thamani, akafikia kuonyeshwa mambo ambayo watu wengine wa kawaida hawaoni. Allahumma salli ala. Ni vyema tukatumia utaratibu wa kuamka asubuhi kama wale wagonjwa wa sukari, Mwenyezi Mungu awape afya njema, na wagonjwa wa presha Allah awape afya njema, lakini wanao utaratibu asubuhi kujipima kabla hajala kitu. Leo ngapi? Leo 7. Haya bwana. Anakaa mpaka usiku. Ngapi leo? Leo bwana 9. Acha kula masukari sukari bwana. Anajipima asubuhi, anajipima na jioni. Na sisi nasi tuzipime thamani zetu asubuhi tukiamka, na tuzipime thamani zetu usiku. Tukiwa na matendo mabaya utashuka thamani. Ukishuka thamani utakumbana na watu wa fiqh. Watu wa fiqh hawa wametueleza moja katika masharti ya mtu kutayammam ni kukosekana kwa maji. Wakati wa kutawadha ukikosa maji ndio unatayammam. Kama hutayammam kwa ajili ya kuumwa, unatayammam lifaqdil ma. Lakini wataalamu, na wapo wataalamu hapa, wataalamu wanasema maji huwa yanakosekana kwa sura mbili. Kuna kukosekana maji kwa sababu hayapo, kuna kukosekana maji kwa sababu yanahitajiwa. Yapo lakini yanahitajiwa. Moja katika masharti ya maji kuhitajiwa, ili wewe ukitayammam tayammamu yako iwe sahihi na sheria iseme kwamba maji hayapo ingawa tunayaona, maji hayo yahitajiwe na hayawanu muhtaramun. Hiyo ni sheria na mashaikh atasema. Lakini kama maji hayo yatahitajiwa na hayawan ghairu muhtaram, sheria inasema maji yako hayo tawadha, huyo hayawan ghairu muhtaram muache. Sasa bahati mbaya sana, mmoja kati ya hao hayawan ghairu muhtaram ni mwanadamu huyu huyu pale ambapo amemkosea Mwenyezi Mungu. Mwanadamu huyu atashuka mpaka afikie pahala anajadiliwa kwamba ni hayawan ghairu muhtaram. Nani huyo? Wa kwanza ni tariku swala, huyo ni hayawan ghairu muhtaram. Wa pili murtad, Huyu ni hayawan ghairu muhtaram. Watatu wanajua wenyewe ni zani muhsan, mtu ambaye kaoa akapata jimai ya halali kisha baadaye akaenda kazini. Huyu ameshuka thamani mpaka sheria inasema hayo maji ya kutawadhia hayo ambayo anayahitaji huyu ambaye ni mwanadamu, na aya anayo, wala kad karramna bani adama huyu, lakini anaambiwa huyu amejishusha mwenyewe thamani kwa matendo mabaya, mpaka sasa haya maji tawadha, muache kiu yake afe nayo. Huyo ni mwanadamu huyu huyu ambaye wala kad karramna bani adam. Nimalizie maneno yangu kusema Allahumma salli, katika mambo yanayopandisha thamani ya mwanadamu ni kumtii Mwenyezi Mungu. Na sisi Waislamu kwetu katika toa kubwa ni kusimamisha swala. Muislamu anapokuwa haswali amejitia kasoro kubwa, kwa sababu tuite bahati mbaya, sisi Waislamu hatuna utambulisho unaoonekana kisheria, hatuna. Rafiki yangu mmoja kwa anifundisha utaratibu wa majina, asema kumbe Uislamu hata majina hauna. Kuna majina ya Kiarabu, majina ya Kihindi, majina ya Kizungu, hakuna majina ya Kiislamu. Hii kwamba tunamjua Muislamu kwa sababu aitwa jina fulani ni maamuzi yetu tu. Jina hilo hilo ukienda Lebanoni huko anaitwa nalo ambaye si Muislamu. Wala Uislamu hauna utambulisho wa nguo. Uislamu kumbe una utambulisho wa matendo, na tendo kubwa linalobeba Uislamu ni swala. Kwa hiyo tukumbushane ndugu zangu katika hadhara hii yenye karama, tusimamishe swala ili tupate utambulisho usio na utata. Unaweza kupata utambulisho mwingine huko mdogo mdogo, lakini utambulisho hasa madhubuti ni swala. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din. Swala ndio nguzo kubwa ya dini, mwenye kusimamisha sala akasimamisha dini. Kwa katika mambo ya kumpandisha mtu ili apande, hakikisha unaswali alfajiri, unaswali ya dhuhuri, unaswali alasiri, unaswali magharibi na isha, thamani yako imepanda. Kwanza swala yenyewe ina kawaida ya kufutafuta madhambi ya katikati humu, na hayo ni maelekezo ya sheria. Umeswali alfajiri ukateleza kidogo, ukiswali ya dhuhuri dhambi za katikati hapa zinafutwa. Ukateleza kidogo, swali la asiri, dhambi za katikati hapa zinafutwa. Kwa hiyo jambo la kuswali tulipe nafasi ya kwanza, na kama sisi Waislamu tunamudu kufanya kampeni za kisiasa ukamlingania mtu mpaka akaingia kwenye unalotaka wewe, inaonekana kwenye swala pia tunaweza. Unamfuata Muislamu mwenzako ambaye haswali, ukamnasihi, ukambembeleza, ukamuelewesha mpaka Muislamu ajipe utambulisho wa dini yake kupitia swala tano. Jambo la pili kupandisha thamani ni miamala. Tuangalie sana miamala, kumuuzia mwenzako, kumkodisha, kumwazima, kumwekea rehani, kumkopesha. Uislamu unaangalia hata hilo. Uislamu hauishi msikitini tu. Haiwezekani umeswali, umefunga, umehiji, umetoa zaka, lakini unauza vibaya, unakodisha vibaya, unaweka rehani vibaya. Lakini jambo jingine kubwa ni habari ya wazazi wawili. Hiyo ukiitekeleza vizuri, thamani yako inapanda. Katika mambo mabaya ya mwisho yanayoshusha thamani yetu ni mtu kuacha kuswali, na nimetoa mfano. Na kibaya zaidi, si vyema Muislamu kufikia mahala anatafuta njia ya kuchomoka kwenye sheria. Hapana, Muislamu akiambiwa jambo hili baya ajirekebishe ili alitekeleze. Kuacha swala ni jambo baya sana, lakini kuna jambo baya la zina. Zinaa inateremsha sana thamani. Zinaa ilivyo kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yule mtu anayezini au kunywa pombe, Mwenyezi Mungu anamvua imani yake kama anavovua kanzu kupitia kichwani kwake. Hii dhambi ni mbaya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta watembea mchana kutwa una thamani, kumbe thamani yako ndio ile ya kujadiliwa. Kwa hiyo kila mmoja aiangalie thamani yake. Akiona asubuhi ile thamani imeshuka, alete tauba na afanye mema ili ipande. Akiona iko juu ile thamani yake ailinde. Akishailinda vizuri, ili siku ya kiyama kwenye pepo tuweze kuingia. Pepo ni karamu, hawezi kuingia mtu ambaye hakualikwa, na Mungu hawezi kutengeneza karamu nzuri kisha akafungua milango kila mmoja aingie. Hiyo sio karamu. Karamu ukishaandaa, unaita watu wako maalum, watu wako wazuri, watu wako wenye heshima, na ndio wale watii, ndio watu wenyewe. Kwa hiyo ambaye hafanyi matendo kisha anangojea pepo, huyo ni kama kungojea mshahara wakati hakufanya kazi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Narejesha mikrofoni ili itifaki ya kumkaribisha mgeni ifanyike, na ukiniambia nimwimbie kasida au nini naweza.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh Muhammad Idi kwa sadaka kubwa ya nasaha na mawaidha aliyotupa.